Miundombinu huwa kila mji na kila majiji kuna utaratibu wa hawa watu wa manispaa wanapotengeneza mitaa lazima watuhusishe na sisi ili tuwape na sisi utaratibu wetu kwamba barabara hii unayoiweka gari letu haliwezi kupita, kwa hiyo inatakiwa barabara hii labda iwe na upana wa mita hizi. Sasa wasipo tushirikisha sisi tutapata vikwazo, kwa sababu kwa mfano barabara hizi nyingine kuna sehemu nyingine tunashindwa kufika, na hili gari letu linapopaki sehemu, ule mpira tunaita kitaalamu hose pipe. Ile hose pipe mwisho tatu ndio tunapata pressure kubwa, lakini tukiwa na zaidi ya tatu, ikiwa 4 au 5, hapo hata ukiweka bar, yani ile pressure bar ukiweka labda 10 kule utatoka tu kama maji yasiyo na pressure. Masoko haya hatujashirikishwa na ndio maana yamejengwa kiholela. Vibanda watu, soko ipo, ramani ya soko ni hiyo, lakini wale wafanyabiashara sasa ambao wanafanya biashara pale wanaongeza vibanda. Sasa wanapoongeza vibanda wanaziba njia, hawaelewi kwamba hapa ikitokea dharura hata wewe mwenyewe utakimbia vipi kujinusuru.
Katika kuzuia moto, sisi tunashukuru wilaya yetu ya Nkasi, aliyoko pale mwakilishi wa mkoa atufundishe jinsi ya kuzima moto. Lakini changamoto ya soko letu, miundombinu kidogo si mizuri, ambapo tukipata janga la moto, gari la zimamoto linafikaje eneo husika? Na kama awali nilivyozungumza kwenye janga letu kwenye masoko yetu, yani mimi napanga bidhaa zangu hapa, moto umetokea mbele, mwingine kanizuia, gari inashindwa kufika kule, kwa hiyo kidogo ndo ni changamoto ndani ya soko.
Wafanyabiashara wengi kwetu pale, asilimia kubwa wengi wanatoa mali nyingi nje. Muda mwingine kunakuwa na njia inayoweza ikapita, lakini wafanyabiashara wanatoa mali zile wanaweka nyingi nje, ambapo huwa wanaziba muda mwingine njia. Lakini elimu walivyotupa elimu hiyo, tulitoa tangazo kwa wafanyabiashara wasiweke mali nyingi nje, ili swala linaweza likatokea muda wowote na gari ikafika ikashindwa sehemu ya kupita.